Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala iqra al-mithalain. Anasema katika zoezi la 11 kichwa cha habari iqra al-mithalain, soma mifano miwili. Thumma akmil al-jumal al-atiyata biwad'i ghalin au ghaliyatun fi al-amakin al-khaliya. Iqra al-mithalain au iqra al-mithalain, soma mifano miwili. Thumma akmil al-jumala al-atiyata. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Kisha kamilisha sentensi zinazofuata biwad'i ghalin au ghaliyatun, kwa kuweka neno ghal au ghaliyatun fil amakin al-khaliya, katika maeneo ambayo yako wazi, katika maeneo ambayo yako wazi. Tuisome mifano miwili kisha nitaongea baadhi, nitafafanua baadhi ya maneno. Qala alhamza au hamza. Mfano wa kwanza ambao ni mfano wa hamza, hadha alqalamu ghalin. Hadha alqalamu ghalin, asluhu ghaliyun. Anasema mfano wa kwanza, hadha alqalamu, hii kalamu, ghalin ni ghali, hii kalamu ni ghali. Kisha akaweka mabano akasema asluhu ghaliyun, asli ya neno ghalin ni ghaliyun. Kwanza neno ghalin liko sehemu gani? Ni khabar. Neno ghalin ni nini? Ni khabar. Sisi tumeshazoea kwamba khabar inakuwa ina nini? Ina nini? Inakuwa ni marufuu, ina dhammatain, si ndio? Yani tulitegemea kwamba iwe hadha alqalamu ghalun, si ndio? Lakini imeandika ghalin, na tukiangalia eneo la neno ghal ni khabar. Hadha alqalamu, hii kalamu. Hadha ni mubtada, alqalam ni nini? Ni badali ya hadha. Ghalin ni khabari yake, kwa maana inaelezea hiyo hii kalamu ni ghali. Alafu akaweka mabano akasema asluhu, akaweka maneno kwenye mabano akasema asluhu, asili yake, asili ya nini? Ya ghalin, ghaliyun, kwa maana asili yake ilikuwa hadha alqalamu ghaliyun, pakafutwa hiyo ya na hiyo dhammateni na hiyo dhamma, sio dhammateni, na hiyo dhamma, pakabaki ghalin. Nitaelezea tu, atakayefahamu fabiha wa ni'ma, asiyefahamu inshallah atafahamu huko mbele. Tumefahamiana eh? Nitaelezea imekuwaje ghaliyun ikawa ghalin. Atakayefahamu fabiha wa ni'ma, basi ni khairi. Tumefahamiana eh? Asiyefahamu hakuna hasara, utakremu, utahifadhi hivyo hivyo, alafu huko mbeleni tunavyozidi kusoma utafahamu kwa nini imetoka ghaliyun ikawa nini? Ghalin. Tumefahamiana? Neno ghaliyun, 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 neno hili lina herufi ya ya mwisho. Herufi hii ya ya ni herufi ya asili. Kwenye maneno ya lugha ya Kiarabu yana herufi za asili na herufi za ziada. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana? Herufi hii ya ya huku mwisho ni ya asili ya neno. Yaani neno ghaliyun herufi zake za asili ni tatu, na moja katika hizi herufi nne ni ya ziada. Hii alif ni ya ziada. Sawa eh? Ghain na lam na ya, hizi ni herufi za asili. Tumefahamiana eh? Maneno ya Kiarabu sawa ni majina au vitendo.
Herufi zake za asili zinatakiwa ziwe tatu kupanda juu. Tumefahamiana eh? Ghalib, maneno mengi, kawaida ya maneno ya Kiarabu, majina na vitendo. Mengi katika maneno ya Kiarabu, majina na vitendo, yanatakiwa asili yake yawe yanakusanya herufi ngapi? Tatu na kuendelea. Tatu, nne, tano. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo herufi hii ya ni ya asili. Tumefahamiana? Mmenifahamu? Tumefahamiana? Sasa kuna kanuni, kaida katika lugha ya Kiarabu. Sitaiandika, inahitaji tu wewe ufahamu tu Kiswahili. Wanasema adhammatu walkasratu tustathqalani ala alya walwaw. Dhamma na kasra hizi haraka mbili. Tumefahamiana eh? Zikiwa juu ya ya na wao, Waarabu wanatilia kwamba haraka hizi mbili zinaleta uzito. Ni haraka ambazo zinatia uzito kwenye herufi hizi mbili, ya na wao. Tumefahamiana? Na Waarabu siku zote hawapendi uzito, wanapenda takhfif, wepesi. Tumefahamiana? Mmenifahamu? Mmenifahamu? Yaani naelezea ili watu wafahamu tu, lakini umefahamu khairan, hukufahamu hakuna neno, utafahamu huko mbele. Lakini jitahidi ukremu, uhifadhi. Yaani ujue ilikuwa ni ghaliyun, pakapatikana uzito kwenye hii ya. Haraka yake ilikuwa ni dhamma, si ndio? Waarabu wanaona kwamba hii wao hapa inaleta uzito juu ya hii dhamma, afwan, hii dhamma inaleta uzito juu ya ya. Wakafanyaje? Kwa kuwa Waarabu wanapenda wepesi, wakaifuta hii wao. Kwanza kabisa waliandika hivi gha, kwa sababu tanwini ni badala ya nini? Ya nuni sakina. Tanwini ni badala ya nuni sakina. Yaani nuni sakina ilitakiwa iwepo, lakini tukafanya takhfifu, badala ya kuandika nuni sakina tukaweka tanwini, hichi kialama hapa, ili kujulisha kwamba nini? Hapa kuna nuni sakina, lakini hatuiandike ile nuni sakina, tunaandika, tunaongezea tanwini pale. Tumefahamiana eh? Sasa tunatakiwa tuirudishe hii nuni sakina. Tumefahamiana katika uandishi. Wakaandika gha liyun, kuna nuni sakina, kuna ya. Tumefahamiana eh? Mmenifahamu? We kremu, usipoelewa we kremu, hakuna neno. Moja ya njia za kufahamu ni kukremu. Hata kule shuleni kule ukianza kufundishwa what is biology, sio kwamba unaanza kuelewa, una kremu hivyo hivyo, utakuja kuelewa mbele kwa mbele. Sawa eh? Vile vile sisi tufanye hivyo. Yule ambaye hatoelewa kremu atakuja kuelewa huko mbeleni inshallah. Tumefahamiana? Sasa Waarabu kwa kuwa wameona kwamba hii dhamma inaleta uzito juu ya ya, wakaifuta ili wao wapate wepesi. Neno likageuka likawa gha, ghalin, ghalin. Kwa sababu dhamma imefutwa ikawa ghalin, ghalin. Tumefahamiana? Tumefahamiana? Mmenifahamu? Kuna kaida nilishawahi kuitaja huko nyuma kwamba idhaltaka sakinani fakasri ma sabaq wa in kana illa fahadfuhu istahaq, kwamba zinapokutana sakina mbili fakasri ma sabaq, basi weka kasra kile ambacho kimetangulia. Wa in kana illa, na ikiwa hicho kilichotangulia ni katika zile herufi za illa, kwa maana ni ya au waw au alif, fahadfuhu istahaq, basi inastahili kufanyaje? Kufutwa. Tumefahamiana? Na hapa zimekutana sakina mbili, tunatakiwa tuweke kasra kile ambacho kimetangulia, na hichi kilichotangulia ikiwa ni katika herufi za illa, basi tunatakiwa tufanyaje? Tufute. Ina maana yani katika herufi za illa hatuwezi kuweka kasra. Tunafanyaje? Tunafuta. Tukifuta ya itakuwa gha lin, gha lin, si ndio? Baada ya kuwa gha lin, ile tanwini tunairejesha kama kawaida. Si ilikuwa ni nani?
Tunafanya takrari shakli, tunakariri shakli. Kwa maana tunaweka madhammataini au kasrataini au fathataini. Kile kidude cha pili kinachozidi, shakli ya pili inayozidi ndio inakaa badala ya nini? Ya hii nuni sakina ambayo ni tanwini, si ndio? Kwa hiyo tulipoirejesha nuni sakina kwenye ile alama yake ya mwanzo ikawa gha, gha, ikawa ghalin. Tumefahamiana? Tumefahamiana? Wewe hujafahamu, kariri. Utafahamu huko juu, huko mbeleni insha Allah. Kwa hiyo hapa aliposema asluhu ghaliyun, asili yake ni ghaliyun. Mimi nimetaja hii dharuratan, ni kidharura, ni kwa kuwa yeye ametaja, lakini nisingetaja kabisa kama yeye asingetaja. Tumefahamiana eh? Isipokuwa ili tuweze kufahamu hili jambo hapa, tunatumia moja njia mbili. Yule atakayefahamu, kwa maana akafahamu kabisa njia ni hii ni hii kwa kanuni hii, kisha njia ni hii ni hii kwa kanuni hii, ni kheri. Tumefahamiana eh? Yule ambaye hatofahamu akariri hata kwa Kiswahili. Kwa maana neno asili yake ghalin, asili yake ni ghaliyun. Tumefahamiana? Waarabu wana kanuni kwamba dhamma na kasra zinatia uzito juu ya wau na nini? Na ya. Hivyo basi wakafuta hii dhamma, ndo hapa. Tumefahamiana eh? Kwanza hii tanwini tuliirejesha kwenye kitaba, kwenye uandishi wa nuni sakina kabisa, kama hapa tulipoandika. Tumefahamiana eh? Kisha baada ya hapo Waarabu wakafuta hii dhamma kwa sababu inatia uzito juu ya ya. Walipofuta zikakutana sakina mbili kama hapa. Zilipokutana sakina mbili, kanuni ile ni maarufu kwamba zikikutana sakina mbili weka kasra kile kilichotangulia. Ikiwa kilichotangulia ni katika herufi za illa, basi kifute, usiweke kasra. Tumefahamiana? Kwa hiyo tukafuta ya. Tulipofuta ya tukabaki ghalin. Tukairejesha ile alama hii tanwini nuni sakina, tukairejesha kwenye tanwini. Tumefahamiana mustadhi? Ikawa ghalin. Hapo sasa utakuwa umehifadhi njia ghaliyun mpaka kwenye ghalin. Tumefahamiana mustadhi? Yule ambaye hatofahamu basi akariri, haifadhi njia. Kwa hiyo neno ghalin uhakika wake ni ghaliyun. Tumefahamiana eh? Isipokuwa kuna sababu za kilugha zimepatikana katika neno hili, sawa, zikapelekea kutokuwa ghaliyun bali kaandikwa ghalin. Tumefahamiana? Hizo kanuni nilizozitaja ni kanuni za kilugha, na maneno yote mfano wa ghalin yanapitia huku huku. Tumefahamiana eh? Kwa mtu akisema hadha alqalamu ghalin, hadha alqalamu ghalin, hiyo ghali ni khabar kama kawaida, hata kama haijawekwa dhammataini. Wewe kwenye akili yako unajua hii ghalin kuna dhammataini, isipokuwa kuna sababu zimefanya kuto kuandikwa ghaliyun bali pameandikwa ghalin, lakini ni khabar. Tumefahamiana musali? Tumefahamiana eh? Na hii ghalin ni kwa maana ni kitu cha kiume ndio kinasifiwa. Yani ghaliyun, hadha alqalamu ghalin ni kitu cha kiume, kwamba hii kalamu ni ghali. Tumefahamiana ni kitu cha kiume. Alafu ba hadhihi saa ghaliyatun, hii saa ni nini? Ni ghali. Tulisema kwamba vitu vya kike vinapotolewa habari au vinaposifiwa tunaweka taa marbuta kule mwisho. Tumefahamiana? Ta atanith almutaharrika. Tumefahamiana? Ukiitolea habari kitu cha kike au kikisifia ile sifa yake au habari yake, utaweka taa marubuta kule mwisho kuonyesha kwamba hichi kinachoelezewa hapa au kinachosifiwa ni cha kike. Tumefahamiana eh? Kwa vile vile neno ghaliyun ukiweka taa marubuta inakuwa ghaliyatun. Sawa? Usio ukasema ghalatun, yani ukaongeza taa kwenye neno hili. Hii taa inaongezwa kwenye neno la asili. Ghali ni asili yake ni ghaliyatun, ni ghaliyun. Kwa hiyo unachukua ile neno la asili ndio unaongeza taa.
Inakuwa ghaliyatun. Tumefahamiana eh? Na hapo ile sababu ya kufutwa ya inakuwa imeondoka. Sababu ya kufutwa ya tulisema ni kukutana sakina ngapi? Mbili. Hapa hazijakutana sakina mbili. Kwa hiyo hatuwezi tukafanyaje? Tukafuta ghaliyatun. Alafu ya haina dhamma. Ina nini? Ina fatha. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufuta. Ya inabaki kama kawaida. Ndio maana akasema hadhihi saa ghaliyatun. Hapo hatuna sababu ya kufanyaje? Ya kufuta ya. Umefahamiana eh? Ama kwenye kitu cha kiume hadha alqalamu ghalin. Pamepatikana sababu ya kufuta. Ilikuwa ghaliyun, pakapatikana sababu ya kufuta nini? Kufuta ya. Tumefahamiana? Kwa maana kitu cha kiume ukikisifia kwamba ni ghali, utasema ghalin. Hadha alqalamu ghalin. Cha kike utasema hadhihi saa ghaliyatun. Ile ya itarejea. Tumefahamiana? Na utaongeza ta marbuta. Tumefahamiana eh? Khairan. Ndio makusudio ya wewe kukwambia soma mifano miwili. Tumefahamiana? Sasa anasema al-kutubu al-arabiyya, vitabu vya Kiarabu, ameacha nafasi wazi fi baladina. Sasa wewe unatakiwa uvisifie hivyo vitabu, kwa sababu amekwambia soma mifano miwili, thumma akmil aljumala al-atiya, kisha ukamilishe sentensi zinazofuata. Hii mifano miwili tumeielewa. Kitu cha kiume utakisifia kwamba ni ghalin, cha kike utakisifia ghaliyatun. Sasa kwa maneno haya mawili ghalin na ghaliyatun, jaza sentensi zinazofuata. Al-kutubu al-arabiyya, ameacha nafasi fi baladina. Ustaz Ashraf, jaza nafasi. Mfano wa kwanza, al-kutubu al-arabiyya
Ghalia
ghaliyatun fi baladina. Wana umesema ghaliyatun
kwa sababu ya Arabia
kwa sababu ya al-arabia. Arabia imefanyaje?
lina alif na dhamma.
Kwani tunamuelezea al-arabia au tunamuelezea al-kutub? Hebu tafsiri sentence yako. Alhamdulillah. Elezea sentence yako kwa Kiswahili. Al-kutubu al-arabiyya ghaliyatun fi baladina. Kwa Kiswahili unasemaje?
Kwamba kitabu cha Kiarabu, vitabu vya Kiarabu,
Kitabu. Mimi niko na Ashraf Mashehe, nini tena? Mimi niko naye yeye. Ikifika zamu yako utajielezea.
vitabu vya Kiarabu vinauzwa ghali kwenye mji wetu.
Vitabu vya Kiarabu ni ghali katika mji wetu. Kwa nini umechagua ghaliyatun?
Hapo nimechemka.
Umekosea.
Ndio.
Kwa hiyo sahihi ghalin.
Ghali.
Nani mwingine amepatia?
Naam.
Ustaz amepatia?
Naam, amepatia.
Uhakika kabisa. Kwa hiyo al-kutubu al-arabiyya ghalin fi baladina. Ustaz Mingu amepatia?
Baada ya vitabu amepatia.
Al-kutubu al-arabiyya ghalin fi baladina. Sahihi? Sentensi sahihi? Subiri kwanza, subiri. Nitarejea kwako insha Allah. Ustaz Abdullah. Naam, amepatia. Al-kutubu al-arabiyya ghalin fi baladina. Ha? Ghaliyun fi baladina. Kwa hiyo tunarejesha ya. Kwa nini tunarejesha? Ustaz Ibn Baz, niambie. Sahihi ni nini? Ustaz amesema tunarejesha al-kutubu al-arabiyatu Ghaliyun fi baladina. Sahihi ni nini?
Alkutubu al-arabiyatu ghalin fi baladina,
Ndo sahihi. Kwa nini unaona ni sahihi?
sababu kitabu si hapa tunakielezea kitabu, na kitabu kina sifa ya ulume, kitu cha kiume.
Ni kitu cha kiume. Lakini ni alkutub, sio kitabu. Au ni mimi naona vibaya?
Alkutubu vitabu vingi, akishakuwa.
Basi umeshakosea. Jumbe, mbona uko busy kuandika hivyo? Sahihi ni nini? Alkutubu alarabia ghalin. Kwa nini umesema ghalin? Kwa nini hujachagua ghaliyatun?
Kinachoelezewa ni kitabu, alafu kitabu ni namba kiume.
Ustaz Mwagu?
Hapo kinachoelezewa kuna vitabu vingi na hivi, kutokana na vitabu vingi, kwa sifa tunasema katika ile sifa ya idadi. Ni vitabu vya kiume vikiwa vingi, idadi yake inarudi katika kike, kwa hiyo itakuwa ghaliyatun,
Kwa sababu
kwa sababu ni idadi. Kwa hiyo hivi nasema ni vingi maana wala ni vingi, kwa hiyo idadi yake kutokana na ni vingi, kwa hiyo idadi yake inarudi katika sifa yake ya kike, kwa sababu vitu vingi vikiwa vya kike, anasema vitu vingi vikiwa vya kiume, basi idadi yake itakuwa
ni vingi. Kanuni inasemaje? Mimi nataka kwa Kiarabu, tuliandika kwa Kiarabu kanuni. Kanuni inasemaje?
imetoka sasa hivi kwa sababu mazingira.
Naye anakumbuka kanuni? Naam ustaz.
نتعامل بجمع لغير العاقل معاملة الأنثى، معاملة الأنثى.
Nataamal bijam'i lighairi al-aqil muamalat al-untha. Tunaamiliana na wingi wa kile wa vile ambavyo havina akili. Wingi wa kile ambacho hakina akili, muamala wa kike. Yaani kwa maana sisi kitu ambacho hakina akili vikiwa vingi, vitu ambavyo havina akili vikiwa vingi tunaamiliana navyo kana kwamba ni mwanamke. Kwa hiyo al-kutub ni vitabu vingi havina akili, havina utambuzi. Al-kutub tumefahamiana. Kwa hiyo tunaamlia kama vile ni mwanamke huyu. Kwa sema al-kutubu al-arabiyatu ghaliyatun fi baladina. Tufanye muraja, sawa maustadhi? Sawa Ustadh Ashraf? Muraja muhimu kweli. Zoezi la 12 nasema iqra almithalain. Soma mifano miwili, thumma qra aljumala, thumma qra aljumala alatiyata. Kisha usome sentensi zinazofuata baada dhalika, baada ya hilo. Tunalifanya ile zoezi la 11. Sawa eh? Mtaliandika. Thumma qra aljumala alatiya, kisha soma sentensi zinazofuata baada dhalika, baada ya hilo. Uktubha, andika hizo sentensi, ma kitabati al-a'dadi alwarida fiha bilhuruf, pamoja na uandishi wa idadi zilizokuja katika hizo sentensi kwa herufi. Kwa maana sentensi hizi ameandika namba, sawa eh? Yani ameandika namba sio kwa maneno, kwa tarakimu. Wewe unatakiwa sasa uandike kwa maneno, utoe tarakimu peleke kwenye nini? Kwenye maneno. Lakini tusome kwanza mifano miwili. Ameandika mia, afu akasema mi'atu rajulin, akasema mi'atu mra'atin. Yani anachokusudia kule, mnakumbuka tulisoma kuna al-adad wal ma'dud. Al-adad wal ma'dud, kuna idadi na kinachohesabiwa. Kuna idadi na nini kinachohesabiwa. Yeye anachotaka kuonyesha hapa ni idadi ya 100 na kile ambacho kinahesabiwa kupitia hiyo namba ya idadi ya 100. Sawa? Ni vipi anakuwa idadi na ni vipi anakuwa anayehesabiwa. Idadi inakuwaje na yule anayehesabiwa inakuwaje? Idadi ya 100. Wewe ukiona tu namba 100. Sawa eh? Idadi yake kinachohesabiwa kinakuwaje? Ma'dud anakuwaje? Hapa ameandika mi'atu rajulin mi'atu mra'atin. Mi'atu rajulin mi'atu mra'atin. Yani ma'dud. Ma'dud baada ya 100. Ma'dud anayehesabiwa baada ya namba ya 100 anakuwa ni mufradun majrur. Umoja aliyetiwa nini?
Jar kama hapa rajulin, imra'atin, hawi wingi. Kule tulisema maadud anakuwa kuanzia 3 mpaka 10 anakuwa kwa wingi. Yani nakusudia anakuwa kwa lafzi ya umoja au ya wingi. Unasema mathalan indi au li asharatu mathalan kina dada au una nani kina kaka. Li asharatu kina kaka, sio kina dada. Li asharatu ikhwatin. Ikhwa ni lafudhi ya wingi, sio ya umoja. Tumefahamiana eh? Na maana maadud kuanzia 3 mpaka 10 anakuwa kwa lafudhi ya wingi. Ama kwenye idadi ya 100 maadud anakuwa kwa lafudhi ya umoja au kwa lafudhi ya wingi. Ndio maana akaandika mi'atu rajulin, mi'atu imra'atin, so mi'atu rijalin. Tumefahamiana mustadhi? Tukaswali alafu turudi mara moja tumalizie. Naam. Tumefahamiana eh? Kwenye 100 na vile vile alf. Kwenye alf maadud vile vile inakuwa, yani kinachohesabiwa baada ya 100 na alf vyote vinakuwa ni mufrad majrurun. Mufradun majrurun. Umefahamiana? Inakuwa kwenye lafudhi ya umoja na ni majrurun. Na vinakuwa majrur kwa sababu ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni mudhafun ilayhi. Ina maana kilichokuwa baada yake ni mudhafun, maadud anakuwa ni mudhafun ilayhi. Mi'atu rajulin, mi'a mudhafun. Umefahamiana eh? Kwa tuzingatie hilo. Ina maana mudhafun haikiwi tanwini. Umefahamiana mustadhi? Sasa yeye amekupa sentence. Sawa? Nitatolea mfano sentence ya kwanza. Hii sentence namba ya 100 na 1000 ameziandika kwa tarakimu. Wewe utakuwa uziandike kwa maneno. Mathalan namba moja tusema hadha tilvazu bi alfi riyalin. Ba, kuna ba, kuna herufi ya ba. Kuna b, simuona b. Sawa? Hii b, hii ba hii min huruf aljar, katika zile herufi za jar. Ba hii min huruf aljar, katika herufi za jar, kwa maana zikiingia kwenye jina zinasababisha mwisho wa jina kunakuwa kuna kasra. Umefahamiana eh? Kwa hiyo utaandika hadha tilvazu bi alfi riyalin. Hii TV ni kwa riali 1000, kwa maana bei yake ni riali 1000. Bi alfi riyalin. Hiyo alf haina tanwini kwa sababu ni mudhafun, riyal mudhafun ilayhi. Vile vile sasa wewe kazi yako ni nini? Ni kuandika kwa maneno. Hizi sentence hapa 5 unazigeuza kutoka kwenye tarakimu kupeleka kwenye maneno. Mnafahamiana?
Kwa maneno ya Kiarabu. Maneno ya Kiarabu. Kwa maneno ya Kiarabu.
Kwa ndio tunajifunza lugha ya Kiarabu, nataka kuandika kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu. Tumefahamiana eh? Wakati unaandika unachunga kanuni zote. Tumefahamiana? Yani kwa maana mathalan hadha tilvazu bi alf riyal, mahallu shahid bi alfi. Alf sawa ni mudhafun. Bi alfi, ba hii inatia jar kwenye alf, bi alfi, hatujasema bi alf, bi alfi. Sawa eh? Haitafaa kuweka tanwini, haitafaa kusema bi alfin kwa sababu alf ni mudhafun, alafu riali ni mudhafun ile. Maadud ni riali. Je, riali ni umoja au ni wingi? Umoja. Wingi wake ni rialat. Kwa hiyo tuko sahihi bi alfi rialin. Tumefahamiana eh? Khairan. Zoezi la 13 anasema kawin jumalan musta'milan alkalimati alatiyata. Unda sentensi hali ya kutumia Kawin jumalan musta'milan alkalimati alatiyata.
Unda sentensi ukitumia maneno yanayofuata: dhaki, mia, mutazawij, azab, khuluq, dolar, ghalin. Alafu min babil faida, neno mia linaandikwa kwa sampuli mbili. Unaweza ukaandika kama hivi alivyoandika hapa mia, ukaandika hivi mia, miatun, sawa eh? Au ukaandika hivi mia, miatun. Hii alif unaweza ukaiandika au ukaifuta, sawa eh? Utaandika hivi miatun au miatun. Mfahamiana, una khiari baina ya kuthibitisha hiyo alif ya mia au kuifuta. Tumefahamiana eh? Usije ukaona labda mia ukakutana sehemu nyingine imeandikwa mia na sampuli ile ukaona amekosea, ndio hiyo hiyo mia. Sawa? Kwa hiyo maneno haya tumepewa tuunde sentensi. Matakuwa muunde sentensi. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Dhaki, jim adhkiya, mia mutazawij, mu'jam, jim maajim. Mu'jam ni nini? Mu'jam ni nini? Ghabi. Najih alifaulu, si ndio eh? Akisema jim kwa maana ya wingi, si ndio? Najihun, waliofaulu. Ghabi, ghabi mnani? Ghabi. Mpumbavu. Kama vile ana upumbavu fulani. Ghabi mmoja, jim wingi, aghbiya, wapumbavu. Alfun, azabun, azabun ni nani? Barobaro, bachelor barobaro ndo huyo huyo. Azab, azab ni wingi wake. Vile vile uzab, unasema azab au uzab. Azab ni wingi, vile vile uzab. Unaweza kusema uzab, uzab, uzab ni wingi pia neno azab au azab, sawa. Dolar, nini? Dolar maana yake nini? Dola. Sawa, sio dola ya utawala, dola ile dola aina ya fedha, dola. Sawa eh? Ghalin, khuluqun, tabia. Rubia, rupia, aina ya fedha hii, aina ya hela. Yahudi, Myahudi. Safha, safha nini? Au magazeti yanaitwaje kwa Kiarabu? Sahifa. Na safha? Kummun. Kummun ni nini? Maingilio ya nini? Ya mkono, maingilio yani kwenye nguo yale maingilio ya mkono. Kummun. Wingi wake akmam. Umefahamiana eh? Tujitahidi tumalizie mazoezi hayo. Tujitahidi kwa sababu sasa hivi muda ni finyu. Tujitahidi tuswalie huku magharibi inshallah. Sawa eh? Ili tuwahi kesho tusahihishe mazoezi kisha tuendelee. Lakini cha muhimu kuliko vyote kwamba kitabu hichi cha pili mmeona mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo usisubiri kwanza urundike. Pitia. Darasa hili tumesoma darasa moja tu, lakini yani darasa la kwanza darasa la awal, lakini la mambo mengi. Tumefahamiana. Kwa hiyo usisubiri yawe mengi zaidi. Pitia, hifadhi yale ambayo yanahifadhiwa, fahamu yale ambayo yanafahamu, khairi. Naam. Maingilio ya nguo hapa kumun, hii sehemu inaitwa kumun. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.